Msilu, hivi hizi juhudi zinazofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika udhibiti uingiaji wa madawa ya kulevya, usambazaji pamoja na matumizi, unazizungumziaje? Zinazaa matunda kwa sasa hivi tulipo?
Mimi kiukweli kwa upande wangu naona zinazaa matunda kwa sababu ilivyokuwa zamani kipindi si mimi mwenyewe natumia dawa za kulevya ni tofauti na sasa hivi, tukianzia kwa Mheshimiwa Rais, mamlaka zilizopo na sisi watu ambao tumeanzisha taasisi kwa ajili ya kusaidia watu na jamii. Mimi nafikiri cha msingi ni kuongeza elimu, lakini jitihada mimi naona zinakwenda vizuri.
Zinakwenda vizuri? Kipi ambacho umekibaini na kuona kinaonekana moja kwa moja jitihada zinafanyika?
Kipindi sisi tunavuta unga kidogo ile flow yani ilikuwa wazi sana, ilikuwa ni rahisi sana kuona unga, yani ilikuwa ni rahisi sana tofauti na ilivyokuwa sasa hivi. Na hata ukiona sasa hivi kwa mfano ni kuonyesha kama unga uko adimu sasa hivi, watu wanakimbilia kuvuta gundi, wanatumia petroli, wanatumia sumu ya panya. Hii inaonyesha kwamba jitihada zipo na nafikiri tukiungana wote kwa pamoja tunaweza tukafika sehemu nzuri.
Lakini licha ya jitihada hizi kuwepo, baadhi ya raia mtaani wamekuwa wakihofia kuwataja wale ambao wamesalia, baadhi ya wauzaji wa katikati humu wakidhani kwamba wakiwataja, wakijulikana yamkini watakuwa na wakati mgumu. Unadhani utaratibu gani sahihi ambao unastahili kutumika katika hayo yote kufanikiwa, kwamba watajwe lakini pasipokuwa kutokea madhara kwa wale ambao wamewataja?
Mimi nafikiri kitu cha msingi ni elimu itolewe zaidi kwa jamii, na mtu anapopeleka taarifa au anapotoa taarifa za hao wahalifu wa dawa za kulevya, ili ajue kama ni usiri. Si lazima amwambie kaka, mjomba, shangazi au mama, ile inakuwa ni siri yake yeye mwenyewe, anapeleka sehemu husika na vyombo husika vinafanya kazi, vinambaini huyo mtu, vinamuingiza katika sheria. Mimi nafikiri kikubwa ni elimu.
Naam, nikushukuru sana Godwin Msilu. Shukrani sana.
Asante sana.